Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapakulia na kuwafafanulia yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Kama wewe ni mgeni, please take your 1 second or two uweze kupiga subscription ili tusonge mbele kama familia ambayo ni ya Kenyan Media ambayo inazidi kugrow siku baada ya siku nyingine. Hii leo tarehe 24 Septemba mwaka 2024, mhubiri anayefahamika hapa nchini Kenya, Pastor Ezekiel Odero, mmiliki wa kanisa la New Life Church Prayer Center, ameweza kupata taarifa ambazo sio nzuri baada ya mahakama ya rufaa kuweza kutupilia mbali kesi ambayo alikuwa amewasilisha mahakamani kuweza kupingana na uamuzi ambao ulikuwa umetolewa na mahakama ya juu kwamba kanisa lake liweze kufungwa. Deregistration. You know, when you deregister a church, it means that you have closed it. Kipindi ambapo unaondoa kanisa kwenye orodha ya makanisa ambayo yameweza kusajiliwa, ni ishara kwamba umeweza kufunga lile kanisa na halitakuwa linafanya huduma zake za kila siku mpaka liweze kusajiliwa upya. Mnamo mwaka 2023, Registrar of Societies waliweza kucancel license ya kanisa la New Life International Church kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba kanisa lile halikukuwa linafuata sheria za taifa la Kenya. Yaani utawala wa Kenya Kwanza umeweza kuingia mpaka kanisani. Siku hizo wanapiga wahubiri vita. Kumbuka kwamba 2023 mhubiri Pastor Ezekiel aliweza kukumbana na matatizo mengi sana kutoka kwa hii serikali. Unakumbuka kile kipindi ambapo walikuwa na mtuhumu kwamba walikuwa na ukaribu na mhubiri mwenye matata Mackenzie, lakini ikakuja ikapatikana kwamba Pastor Ezekiel hakukuwa na uhusiano wowote na Pastor Mackenzie. Kile kipindi ambapo hata walikuwa wamefunga televisheni yake ya New Life TV. Na nielewa, lakini kwa bahati nzuri ukweli ukajulikana kwamba pastor hakukuwa na uhusiano wowote na Mackenzie. Kesi hiyo ikakuja ikaisha. Lakini hapo nyuma kulikuweko Registrar of Societies, yani msajili wa societies, tunasemaje kwa lugha ya Kiswahili? Tunasema kwamba ni msajili wa mashirika. Wacha tuweze kuweka kwa hiyo lugha. Msajili wa mashirika aliweza kusema kwamba ameweza kuondoa kanisa lake Pastor Ezekiel Odero kutoka kwa orodha ya makanisa ambayo yanamilikiwa hapa nchini, kwa kile ambacho aliweza kueleza kwamba kanisa lile halikukuwa linafuata kanuni zinazohitajika. So baada ya Registrar of Societies kuweza kuamuru kwamba sasa jina la New Life International Church liweza kuondolewa katika orodha ya makanisa ambayo yameweza kusajiliwa, Pastor Ezekiel akiwa anawakilishwa na wakili wake ambaye ni Danstan Omari walielekea katika mahakama ya juu High Court kuweza kupingana na uamuzi ambao uliweza kutolewa na Registrar of Societies. Na nielewe wapenzi watazamaji, na nikurudishe nyuma kidogo ili tuweze kwenda step by step uweze kuelewa hili jambo. Kipindi ambapo Registrar of Societies walikuwa wanafuta jina la New Life International Church kutoka kwa orodha ya makanisa ambayo yameweza kusajiliwa, Registrar of Societies waliweza kutoa sababu, kisingizio kwamba kanisa lile la Pastor Ezekiel Odero halikukuwa linalipa ushuru, Halikukuwa linalipa taxes kuelekea kwa serikali. Kwa hivyo wakasema kwamba kutokana na kwamba hawakukuwa wanalipa taxes, wameweza kuamua kulifunga, because I'm just talking and speaking the truth because I don't want you muweze kunishika vibaya. According to the court records, New Prayer Church Center defaulted in filing its annual returns on April 13th, 2023, which necessitated the case before the court. Umeweza kuelewa hiyo statement ama unaweza kurudia? According to the court records, New Prayer Center Church defaulted in filing its annual returns on April 13th, 2023. So, sababu kuu ya hii serikali ya Bwana Ruto kufunga kanisa la Ezekiel Odero 2023, walikuwa wanasema kwamba aliweza kukosa kulipa ushuru, alikosa kufile returns kuelekea kwa serikali, ambayo inaonyesha kwamba kanisa hili limekuwa likilipa ushuru. So ni kurejesha sasa kwake Danstan Omari. Omari baada ya huu uamuzi kuweza kutolewa na Registrar of Political Party, yani kuniradhi, Registrar of Societies, ninaomba msamaha kwa sababu najua nimezoea Registrar of Political Parties. Sasa Omari baada ya uamuzi kuweza kutolewa na Registrar of Societies kwamba kanisa lake Ezekiel Odero limeweza kuondolewa kwenye orodha ya yale makanisa ambayo yameweza kusajiliwa, aliweza kuchukua kesi katika mahakama ya juu, ukipenda High Court, mahakama kuu hapa nchini, High Court. Kipindi ambapo waliweza kuchukua ile kesi kuweza kupingana na uamuzi ambao uliweza kutolewa na Registrar of Societies. Unfortunately, 2023 High Court iliweza kukataa ushahidi ambao uliweza kuwasilishwa na wakili wake Pastor Ezekiel Odero, Mr. Danstan Omari, kuweza kupingana na uamuzi wa Registrar of Societies. Kwa hivyo High Court kipindi hicho wakaweza kusema kwamba hawana sababu za kuweza kuzuia Registrar of Societies wasifunge kanisa lake Pastor Ezekiel Odero. So baada ya High Court kuweza kuunga mkono Registrar of Societies waweze kufunga kanisa lake Ezekiel Odero, because nimeweza kukueleza kwamba kipindi ambapo unanyang'anya kanisa license yake, leseni yake, ni ishara kwamba umeweza kufunga lile kanisa. Nataka uweze kunishika vizuri kabisa. Danstan Omari baada ya hiyo kesi kuweza kutolewa na High Court, aliweza kusonga katika mahakama ya rufaa, Court of Appeal, mahala ambapo aliweza kuwasilisha kesi ya kupingana na uamuzi ambao uliweza kutolewa na High Court kuunga mkono Registrar of Societies kufunga kanisa lake Pastor Ezekiel. Nina imani kwamba tunashikana, yani tunaendelea polepole ili tuweze kuelewana. So tangia 2023, ladies and gentlemen, hiyo kesi ya kupingana na uamuzi wa High Court imekuwa mahakamani. Hii leo sasa tarehe 24 Septemba mwaka 2024, High Court, yani Court of Appeal imeweza kutoa uamuzi kwamba hawana haki ama hawakuona ushahidi wa kuweza kupingana na uamuzi ambao uliweza kutolewa na High Court, uamuzi ambao ulikuwa unaunga Registrar of Societies kufunga kanisa lake Ezekiel Odero. Nina imani kwamba nimeweza kuelezea kila kitu, umeelewa vizuri. Ninataka uweze kuangalia taarifa ambazo ziliweza kutolewa mahakamani ndiposa uweze kuamini kile ambacho tunazungumzia. Jinsi ambavyo unaona hapo, leo ni tarehe 24 Septemba mwaka 2024. Taarifa hizi ziliweza kutolewa hivi: Court of Appeal declines Pastor Ezekiel Odero's request to stop the registration of New Life Prayer Center Church. Court of Appeal iliweza kushikilia uamuzi ambao uliweza kutolewa na High Court Kwamba kanisa lake Pastor Ezekiel linapaswa kuweza kunyang'anywa leseni, na wale ambao waliweza kukuja na huo uamuzi ni serikali ya Bwana Ruto kupitia kwa msajili wa mashirika, Registrar of Societies. Na Registrar of Societies anaongozwa na Rais William Ruto. So in general, uamuzi huu ni wa serikali ya Bwana Ruto. Sasa swali langu ambalo nauliza ni hili. Hapa ndipo tumeweza kufika mpaka mahala ambapo tunapiga makanisa vita. Yaani kitu ambacho kinafanya kanisa hili lake Pastor Ezekiel Odero liweze kunyang'anywa leseni na lifungwe ni kwa sababu wanasema eti kwamba liliweza kukosa kulipa ushuru. Hapa ndipo tumeweza kufika, wapenzi watazamaji. Sasa uamuzi wa mahakama wa kunyang'anya kanisa lake Pastor Ezekiel Odero leseni unakuja siku chache peke yake baada ya wabunge kupitisha mswada kule bungeni kwamba, yani baada ya mswada kuweza kuwasilishwa katika bunge la seneti kwamba makanisa yaanze kutoshwa ushuru. I think kama wewe ni mtumizi wa mitandao ya kijamii umekuwa ukiona mapasta wakipingana kabisa na hatua za serikali kulenga kutoza makanisa ushuru kila mwezi. Serikali ambayo tuko nayo mamlakani haijatosheka na pesa, so wameweza kuamua kutafuta pesa mpaka makanisani. Sasa kitendo hicho cha kuweza kuwatoza makanisa ushuru kimeweza kupingwa na mapasta hapa nchini. Mfano, hii leo tarehe 24 Septemba mwaka 2024, wahubiri kutoka kaunti ya Kisii wameweza kujitokeza na kupingana na maamuzi ya serikali kuamua kutoza injili ushuru. Hao mapasta wakaweza kusema kwamba church leaders in Kisii County have rallied against the recent proposed religious organization bill which seeks to impose taxation on church proceeds and define the qualifications for the religious leaders. This legislation, seen as a direct attack on the autonomy of religious institutions, has ignited passionate debates among community figures who assert that it undermines the very foundation of their operations. The chair of the Kisii County Church, Lawrence Mwambia, expressed deep frustration over the bill's inception. The bill is from the West and it does not comply with God's presence and God's spirit. Those who wrote it didn't seek advice first. A church is not a chama to put laws on, and it helps raise funds for the need in the village, the orphans, and pay school fees without the help of the government. There is no reason for them to benefit from us. Nasikia? So, mapasta wanasema kwamba huu mswada wa kutaka kutoza injili ushuru umeweza kutoka katika mataifa ya West kama vile Marekani na mataifa mengine. Kulingana na mapasta wameweza kukataa. So inaonekana kwamba hii serikali ya Mheshimiwa Ruto inapingana sana na injili katika taifa la Kenya. Wanapaswa kuweza kuangalia haya mambo warekebishe, kwa sababu nikikumbuka vizuri katika kampeni za mwaka 2022 makanisa ndiyo yaliweza kumuunga Mheshimiwa Ruto mkono. Na nielewe wapenzi watazamaji, I don't know what is your take. Hilo ndilo niliweza kuona niwafahamishe, but according to me sio vizuri kuanza kuhangaisha makanisa eti kwamba walipi ushuru. Makanisa hayaundi profit. Makanisa kitu ambacho wanapokea yani ni yale matoleo ambayo Mkenya anajitolea kutoa. So hatuwezi tukasema kwamba this is a profit making organization. Makanisa ni mtu anajitolea kutoa sadaka. So serikali ya Bwana Ruto iache kupiga vita makanisa. See you in the next video. Asanteni sana.